Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Mtume anashangaa, Mtume anamuuliza, ya Jibril, huyo mama Mashita ni nani? Mama Mashita ni nani? Jibril anamwambia, ya Rasulullah, hakika huyu mama Mashita alikuwa ni mama wakati huyo, wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalamu. Huyu mama hii hapo unapoona ni kaburi lake yeye na familia yake, waliteketezwa na Firauni lanatullahi alayhi. Mtume anamuuliza, waliteketezwa kivipi? Ni vipi, vilitokea nini siku hiyo? Basi malaika Jibril akaanza kumpa stori ya huyu Ummul Mashita, mama Mashita. Akasema ilikuwepo siku moja huyu mama Mashita alikuwa ndani ya jumba la Firaun, alikuwa mtumishi wa Firaun. Alipokuwa akifanya usafi katika moja wa chumba cha mabinti wa Firauni, kuna kitu kikatoka kikadondoka chini. Aliporomoka, aliposhuka ukichukua kitu hiki, alipokwenda kukichukua, basi huyu mama akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wale mabinti zake wakashangaa, mabinti wakamuuliza, ewe mama, hivi wewe unaamini Mungu kinyume na baba yetu? Mama yule akasema, naam, hakika yupo Mungu wa ukweli, yupo Mungu ambaye alituumba sisi, akatuumbia baba zetu, akawaumba babu zetu. Huyo ndiyo Mungu ambaye mimi namtaja. Mungu aliyemuumba baba yako, Mungu aliyemuumba babu yako, Mungu aliyemuumba babu ya babu yako, ndiye ambaye mimi namtaja. Yule mtoto akashangaa, akamuuliza, akamwambia, ewe mama, unatupea ruhusa sisi tumfuate baba yetu na tukamuulize ya kwamba kuna Mungu yupo zaidi yake? Akawaambia, naam, mimi nawaruhusu, na kwa hakika huenda atawaambia ukweli. Watoto wale wakainuka mpaka kwa baba yao, wanamfuata Firauni lanatullahi alayhi, wakamuuliza, ya abi, e baba yetu, hivi kweli kuna mtumishi wako, kuna mama ambaye anatumika kwetu ndani ya chumba chetu, tulimsikia akimtaja Mungu ambaye sio wewe. Anasema ya kwamba anamtaja Mungu wa baba yetu, anamtaja Mungu wa babu zetu. Kweli ni ukweli haya tuliyosikia? Baba yao akashangaa akasema, anaitwa nani huyo? Wakamwambia ni Ummul Mashita, ni mama Mashita ndiye aliyesema haya. Basi baba yule akasema, Firauni lanatullahi akasema, kamleteeni huyo mama, mumlete hapa huyo mama. Wanakwenda wanamchukua mama Mashita, na baada ya kumleta mama Mashita, basi Firauni akasema, akamuuliza, ninayosikia wanangu wanasema ni ukweli? Mama yule anasema, wanasema ukweli. Ndiyo kabisa, wanasema ukweli. Hakika yupo Mungu ambaye aliniumba mimi, akaumba baba yangu na akaumba babu yangu na babu yangu na babu yangu, hao wote ni hakika ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliwaumba. Basi Firaun akasema, kama unikubali mimi kama Mungu wako, basi utapewa adhabu na uende kwanza ukafungwe gerezani. Akamtuma mtumishi wake katangaza ya kwamba Firauni, Mungu Firauni anataka kuonesha adhabu yake, anataka kuonesha jinsi atakavyomwadhibu huyu mama ambaye hajataka kumkubali. Basi mama yule kwa ujasiri akakubali. Mama yule akampeleka kumfunga. Mama anakwenda gerezani, anasubiri siku zienee. Wakachukua na familia yake yote wakaweka gerezani. Ilipoenea siku ile, Firauni anatoa tangazo. Firauni anawatuma watumwa wake, anawaambia, kaniandalieni gurudumu, kaniandalieni gurudumu la mafuta lililojaa mafuta na muweze kuliweka pale, hawatawadhibu kwa kuweka ndani ya mafuta. Basi wanaliandaa, mafuta yamewiva, mafuta yamechemka, wanamleta mama yule na familia yake. Watu wamekuja ni wengi, watu ni wengi wanakuja kushuhudia namna Firauni atakavyotoa adhabu. Basi Firauni anasimama pale, anamuita yule mama. Mama anakuja, Firauni anamuuliza, hivi kweli we mama bado hujaniamini mimi kama Mungu? Mama yule anamwambia, hapana, la ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah, hakika yangu mimi namwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Firaun anashangaa, anamuuliza, wewe mama, hivi wewe unahitaji kuona ghadhabu yangu? Hivi wewe unahitaji kuona hasira yangu? Unahitaji kuona namna nitakavyokuadhibu? Mama yule anasema, hakika la ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah, wewe hauko Mungu, wewe si Mungu. Mungu ni mmoja tu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Musa ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Firauni kwa hasira akamwambia mtumwa wake, akamwambia chukua huyo baba, weka ndani ya mafuta. Wanachukua baba, wanamweka ndani ya mafuta. Mama anatizama mme wake, kipenzi chake, walitoka mbali hawa, walizaa watoto hawa, walitoka naye mbali huyo baba, lakini mama anakuwa tayari. Firaun anamuuliza mara ya pili, niambie, bado tu hujanikubali? Mama yule kauli yake ni ile ile, anapandisha mkono akisema la ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah. Firaun anasema chukueni kijana wake, chukueni mtoto wake huyo mkubwa, weka ndani ya mafuta. Mama anamuona mtoto wake wa kwanza aliyepeleka mimba yake miezi 9, anahangaika mama, mama anakula udongo mama kwa ajili ya huyo mtoto. Mtoto anaweka ndani ya mafuta kwa minajili ya kutangaza dini yake ya Uislamu, kwa minajili ya kuonesha itikadi na imani yake mbele ya Firaun lanatullahi alayhi. Mama yule anaulizwa, bado tu hujanikubali Firauni? Mama yule anasema la ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah, siwezi nikakubali, hakika Mungu ni mmoja na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Firaun anasema chukua mtoto wa pili, weka ndani ya mafuta. Wanamchukua mtoto wa pili, wanamweka ndani ya mafuta. Mama yule roho kama mzazi, roho inamuuma mama yule, lakini kwa minajili ya kuitangaza dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, bado tu mama yule yuko pale pale. Wanamwambia pia mara ya tatu, wanamuuliza mara ya nne, ewe mama, twambie, bado tu hujanikubali mimi kama Mungu wako? Yule mama mashitwa anasema la ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah, hakika mimi namwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanachukua mtoto wake watatu, wanamuweka ndani ya mafuta. Mama yule panabaki mtoto mmoja, mtoto ambaye ana miezi karibia 6, hana muda mrefu mama yule amemzaa, bado akingaliki kibebe, kingaliki kitoto kidogo, hakijajua hata kutukanana, hakijajua hata kusema papa wala mama, kikingaliki ni nyanya, kitoto kinalia, kitoto kidogo ndo kinabaki. Basi Firaun akasema nileteeni hicho kitoto, mumlete hapa huyo mtoto. Wafuasi wa Firaun wanamleta mtoto. Firaun anamchukua. Alipomchukua Firauni akampingamisha kichwa chini, akamchukua kwenye miguu, anambana hivi Firauni, anamshika yule mtoto, akamuuliza, ewe mama, bado tu kingaliki na ujasiri, hujanikubali mimi kuwa ni Mungu? Mama yule anasema, mama yule anatizama mtoto wake, alimzaa juzi juzi, alisikia machungu yake juzi juzi, alimlea miezi 9 tumboni. Mama alihangaika sana, huzuni unamwingia, anaona kitoto kidogo kidogo, bado kidogo tu, bado kidogo. Kila mzazi anaelewa, kitoto kinalia, kitoto kinalia. Mama anatizama, mama machozi anamtoka, anatokwa na machozi mama kwa kuonea huruma kitoto chake kinakwenda kuangamia, kinakwenda kufa. Mama huruma ukamjia kama mzazi, huruma ukamjia kama mzazi. Anamuona mtoto wake, mtoto wake wanamweka juu ya gurudumu la mafuta, mtoto wake. Mama anaona, mama huruma, kilio cha mtoto kinamuathiri mama. Mama roho inatetemeka, mwili mzima unatetemeka kwa kumuona mtoto wake mdogo. Juzi tu hajawa na dhambi huyo, hajamkosea Allah huyo, akingaliki mtoto mdogo mdogo, bado mdogo, akingaliki mdogo. Mama anatizama, machozi anamtoka mama yule. Mama anataka kuzungumza.
Firaun anamuuliza, bado tu hujanikubali? Mama anajifikiria mara mbili mbili, anaona hapa sina budi ya kukubali tu, sina budi ya kukubali tu. Lakini mama alipotaka kuzungumza, Allah akafanya maajabu yake. Mtoto yule akasema, alimwambia ya ummi, e mama yangu, kumbuka, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Kumbuka Allah alivyosema, nikumbukeni nami nitawakumbuka. Acha tu niangamie, acha tu niangamie kwa ajili ya Allah. Lakini kumbuka Allah ameshaweka ahadi yake, nikumbukeni nami nitawakumbuka. Wazee wangu, tumkumbuke Allah, hakika Allah atatukumbuka. Tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote, kwa chochote kile kilichotukuta. Tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atatukumbuka. Hii ni ahadi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mama yule anapiga moyo konde, anasema la ilaha illa Allah wa anna Musa Rasulullah. Mtoto yule anamweka ndani ya mafuta, mama analia, anatoa machozi kwa kuona mtoto wake anawekewa ndani ya mafuta. Ndugu yangu Muislamu, mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Allah atakukumbuka, Allah atakukumbuka, Allah atakutupilia wewe. Fanya ibada, sali wewe utolala njaa, sali wewe utolala njaa, Allah anakuona wewe. Kuwa na yakini na Allah subhanahu wa ta'ala. Sali wewe utokosa pesa za masomo, sali wewe, fanya ibada yake Allah, hakika Allah anakuona wewe. Uliletwa duniani, riziki yako imeandaliwa, riziki yako tayari. Mama yangu sikiliza, mama mwenzenu alivyopambania Uislamu, naye pia wakamchukua na kumweka ndani ya mafuta, familia yake nzima. Mama kabla ya kuweka kwenye mafuta akamwambia, ya Faraun, ewe Faraun, mimi na ombi langu ni moja, mimi nataka nikuombe kitu kimoja, kitu kimoja. Faraun akasema basi omba tusikie. Akasema mimi nitakapokufa na kuomba mimi na familia yangu mtuweke kwenye kaburi limoja. Ndipo pale ambapo Mtume alipopita na kusikia harufu na kusikia rehe nzuri, ni familia ya mama huyu, mama ambaye alifia kwa sababu ya kalima ya la ilaha illallah, mama ambaye alikubali yote yamkute, yote yamkute kwa minajili ya kuitangaza dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mimi na wewe tuko wapi? Tuko wapi ndugu yangu Muislamu? Tuko katika kheri gani mimi na wewe? Kitu gani tulifanya mbele ya Allah tutaweza kumwambia ya Rabbi, sisi hakika tulifanya hivi? Kuswali tu inatushinda, dhikri ndo hatufanyi. Mtu tangu subuhi hadi nafika jioni, hadi anakwenda kitandani hajasema hata subhanallah. Wapo hapa wazee wangu, wapo hapa mama zangu, tupo hapa tumejaa, tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah ametuahidi, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Hakika Allah, tumkumbuke Allah naye atatukumbuka. Ukimkumbuka Allah naye atakukumbuka, lakini kama humkumbuki naye hatakukumbuka. Allah ameweka ahadi, ndugu yangu Muislamu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalati. Sikiliza Allah anavyotuambia, ya enyi mlioamini, nitakeni msaada mimi kupitia subra na swala. Tuko wapi kwenye subra, mama zangu? Subra zimetutoka katika macho yetu, baba zangu, subra zimetutoka katika macho yetu, subra zimekimbia mbele yetu. Wallahi, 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 turudi kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nasi.
Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.